Nikamsema yule enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani.
Katika maisha yako Tabu ushawahi kulogwa?
Mimi sio kulogwa, nishawahi kwenda mpaka Kilingeni, nikataka nimpime huyu mganga kweli. Nikaenda Kiposo nikampigia busu. Asubuhi sasa mganga ameamka atakuka Kilingeni. Akaanza, nikasema mtume natajwa. Nikasema natajwa. Lakini nikasema lazima nikazane. Ah, nalamba hapa. Umeona bwana? Basi. Jamaa mimi tuko pale vipi kuna mtu anaenda kumloga. Unataka kujua kuloga lazima jamani. Suna.
Kuloga suna?
Nataka kusema aliposema nishai kulogwa, mimi nasema nishai kulogwa.
Mama.
Mimi nikajua anasema mimi nishawahi kufa.
Subiri kwanza.
Ndio nilikuwa nasubiria nisikie vizuri.
Subiri tunako kwenda huko. Hivyo Kilingeni tukapigana mabusu. Kilingeni mganga kalala asubuhi inabidi pale akae Kilingeni afanye mambo yake.
Sasa dawa zinafanya kazi tena.
Si ndo kakaamka mganga ataka tuangalie kweli huyu mganga sio mganga mimi huku haja ndogo hatari hatari. Mganga kakaa pale. Hapo nikasema mtume tunatajwa hapa. Kufika pale hakuna.
Hajataja
Ah, wewe kuna waganga fake alo.
waganga mjini.
Yaani mimi nimepiga na busu pale Kilingeni, mganga akae hapa sinitaje bwana, hapa pana uchafu jamani hapa.
Wapi hiyo mkoa gani?
Ba, kwa gani siri?
Waganga ngende huko. Kama sasa.
Usipokaribishwa ukinyanyuka kama umeliona mchwa.
Huko kichwa kinaongea, ni kichwa kiko chenyewe peke yake kinaongea. Huko kuna
Unajua?
Ah, kichwa kiongee kichwa vipi baba?
Ah, kinaongea wewe.
kichwa.
Wewe unafanya mchezo nini? Niulize mimi.
Ah.
Kuna jamaa amezikwa kabisa.
Watu kule wanazika.
Kazikwa, kaenda kaambiwa wewe vipi? Wewe umeenda kumloga na kwambia huyu mtu mbona taja jina lake, mbona alipo huyu marehemu?
Hauonekani. Watu kutapotea.
Mbona nimekaa naye jana mchezo naye karata nani? Tabu, Tabu marehemu.
Sasa kwa mfano hata wewe unajua, kwa mfano mimi ninavyokuangalia huyu bro sikute tajiri kabisa. Ila sasa wewe ukimwambia bwana muue mama yako, mama yako unampenda, endelea kutuma mpaka uchanganyikiwe.
Hataki.
Waganga wapo mjini.
Mgonjwa tena muwe mama.
Wewe si unampenda, baki naye.
Mungu. Hiyo kula 10.
Agiza soda ulipe mwenyewe.
Wewe mambo ya uchawi wewe acha kama yalivyo.
Mimi tukaenda kwa mganga akasemaje? Nataka miguu ya nyoka.
Akia Mungu.
Ah.
Nikamwangalia, nikamwambia wewe mganga, unajua ni mtu mzima, wewe unajua tuheshimiane, mimi sasa sijisikii kugombana na watu.
Nyoka ana miguu. Mganga feki.
Hapa kuna nyoka fulani yule wa China na miguu miwili ya mbele. Yule nyoka, yule nyoka.
Nataka miguu ya nyoka. Nikamwangalia, nikaenda mimi nikamuulia nyoka. Nikamwambia sasa sikiliza, nyoka huyo hapa.
Nikampelekea nyoka nalo.
Oh, sasa mbona hujaleta miguu, mimi nataka nyoka. Nikamwambia wewe ni mtu mzima. Mimi nimemuua tu nyoka, sijamtoa chochote. Tafuta hiyo miguu, chukua nihudumie niondoke.
Mguu iko wapi?
Ah bwana wewe unaleta mambo mengi, unajua hii kazi ngumu, sisi tumetoka mbali, kwa sasa hivi nataka tukalale baharini. Nikamwambia ndani ya maji. Nikamwambia wewe tuheshimiane, mimi naogopa maji.
Twende. Twende baba, twende.
Mganga akiona kazi yako ngumu, anatafuta sababu za ajabu ajabu.
Maliza.
Mbona unarudisha rudisha karata?
Sasa chukua mbili naye kuwa mvumilivu, wewe mtu mzima. Unakuwa na roho ndogo.
Twende baba.
Mganga akiona kazi yako ngumu anakupa miguu. Ila hiyo ya mamako bro, kama unataka mimi nakupeleka.
Kadi mbili.
Mimi nampa namba.
Ah ah.
Akia Mungu.
Wewe kuwa na subira, wewe si mlinzi.
Ah.
Aha.
Blaza chukua tu. Ah, haiwezekani utaratibu haupo. Jeshini kule kwa mfano sisi tulokaa sana Cuba. Kadi huku msiseme wewe hajasema. Nigemue au nisubiri kidogo?
Maliza. Ah, gemua.
Mimi ni binadamu. Kadi mbili sasa.
Kwani bro wewe hujawahi kuloga?
Nani?
Wewe ninavyokuangalia.
Mimi nimeloga wapi?
Ah, anaonekana kakaa kwa dua dua huyu.
Ah, dua eh.
Mtoto wa Bagamoyo sijui huyu.
Hai hai ni nyingi.
Ah, kwani dua, subiri, kwani dua na kuloga sasa sawa?
Ai ai. Ah ah.
Ah?
Dua sio dhambi.
So zambi.
Umeona?
Eh.
Hata kama kuloga mimi naenda kuloga kwamba mambo yangu yawe vizuri, nafikiri sio dhambi.
Yaende vizuri. Sunna.
Neema al-Maula. Kwa sisi tuliosoma soma sana Cuba, tunakuwa tumeelewa. Shida itakuja pale ambapo nitasema Tabu aondoke.
Maki ya Mungu.
Pale sasa ndo kuna tatizo. Kadi mbili.
Pale ndo nakuwa umeloga.
Pale sasa ndo naenda kuloga.
Kwenye kuloga loga mambo yako hujaloga.
Kadi moja.
Ah ah, mambo yangu siyalogi, naenda kutoa vile vilokaa hivi vya kina Gabo vile. Mtoto.
Mtoto
Naambia huyu akiamka tu lax la. Tena. Wewe unavokaa muda wote umekaa na mkeka pale. Ami.
Ami.
Ami. Ami. Si ndo na hiyo namna ya ola ola. Kwani kuna shida gani? Shida tu kwamba nikisema Gabo. Hapo. Kadi mbili.
Moja.
Kadi moja.
Haya. Mbona unaifungua
Anaanza kumaliza na
Anaanza kumaliza
kifua hivyo
mimi
nani? Ale,
unatokea nani?
sijapekua.
mbona unachungulia chungulia sasa baba?
Mganga wake ndo alivyomwambia unayemwangalie huyu.
Zishike, fika pale zishike, zishike.
Hizi nini? Haya, nani anamaliza?
Akicheza yeye ndo mchezaji.
Bwana, unajua hicho kitu unachokisema, mimi siku moja nishawahi kuingia sehemu. Sasa namsalimia mtu ananiambia ndio mganga wako alivyokuambia.
Oh.
Masharti.
Ah, nikamwambia kwa nini umesema hivi? Afu akanipotezea.
Tena nilijua. Na mimi nilishai kufanya ya mambo muda mrefu na nilisema kabisa nitazimwaga.
Kwamba nitamwaga.
Sababu haiwezekani sijai kwenye kahawa tunacheza bao tunakula kashata.
Umemwaga.
Sasa hapa nakajiuliza tumefunga au mabuku?
Kadi moja. Kadi moja baba.
Unaona?
Umemwaga zote.
Mimi mwenyewe kadi moja.
Nimemwaga.
Bwana cheza bwana, kama unacheza bwana cheza.
Mbona mnaniongelea kwa huruma huruma ndo mnataka nisicheze? Haya, kadi mbili. Hii ndio iko juu. Lambeni, fanyeni haraka. Kuna kikao.
10.
Sasa yote ya nini hiyo mikumi mikumi? Kajua hela.
Wewe mbili.
Kafuga namba mikubwa kubwa kajua hela.
Hatari sana. Bro, kwa hiyo alivyokuambia ulivyonisalimia?
Ah, mimi kaniambia mtu bwana, oya mbona ndo mganga wako alivyokuambia? Nikaona kwa nini unaongea hivi? Yaani si umeelewa, mimi sikufahamu yani anamaanisha nini. Mimi sijawahi kufanya hayo mambo kabisa.
Haki ya Mungu.
Dua tunafanya dua.
Ndio unafanya dua yani ya mtindo gani?
Dua mtindo gani? Yaani kwa mfano labda unajua kila mmoja na imani yake, lakini tunasema maombi.
Mwenyewe anaitaka dua.
Tukisema hivyo labda ndio tunakuwa tunaelewana.
Hapo naelewa maombi.
Yaani maombi, yaani unaomba labda mambo yakae sawa au yani yes.
Ya sawa. Malazi yapotee. Ah.
Lakini mambo ya namna gani sijui kama habari habari. Habari ya Bijerembe. Hapana. Na habari ya mjomba bako.
Ila ujue kwenye malazi ujue anachimbuko.
Oh, chukua karata chini hizo. Mbona kama unaficha karata mjomba? Em, tulia nikuchukulie.
Ila hamna ziko mbali. Malazi yanachimbuko. Wewe hata kama unapiga dua vipi, umekula?
Na hapo jiulize.
Unajua malazi yanaanzia hapo eh.
Na sauti inatoka tumboni.
Na sauti inatoka. Assume kwamba mtu anaanza siku Allahu ahad wewe tena. Toa sauti, hujala haitoki sauti. Sasa malazi yako ya aina nyingi. Kwa hiyo yani yale kwanza yale kwamba neema Maula riziki Mwenyezi Mungu riziki nyingi, mambo mengi. Ugali. Pale ndo tunakutana na gadamu pale. Apewa tangazo mimi sijapewa. Mganga yule, mtoto wa Bagamoyo yule. Sumbawanga yule. Hapa mimi bingwa.
Anacheza nani?
Ha?
Afu mimi sio?
Si umeweka nane mwenyewe. Sasa ungekuwa na nane ungerudisha hapa. Tena basi huyu. Yaani wangesema sana.
Afu tabu wewe kucheza karata yenyewe hujui. Yaani unacheza karata usemi bwana mtoto
Kadi. Aseme nini? Mbona unakuwa na roho ndogo ndio wale tunayosema. Wewe mganga wako namba yake una? Maana wewe haya, tafuteni kwa kucheza, kachezeni na kacheza.
Kadi moja.
Shuleni nishapewa word boy kwa ya mambo.
Hatari.
Basi.
Huu sio mchezo wa kukata kwamba nje ndani.
Sio kwamba sina, naziseti.
Na mimi hivyo hivyo. Mama.
Naona ziseti. Nipata mijokeli. Na kazipangaje hizi mbili mbili tena?
Kula kwanza.
Ila mimi ninachompenda huyu anakulambisha mapema.
Kula kwanza.
Ili yani sasa kwenye mimba za utotoni zile zina mambo yake si.
Unalamba hiyo kama mimba utotoni tu. Zina mambo yake gani?
Chipsi, miogo, we mbona una shingo ndefu vipi?
Nachungulia ndio. Nijue hicho cha huko huko.
Kama mtoto mdogo akipewa chips
Chipsi mwanafunzi bwana kiboko yake miogo. Mwanafunzi akikataa muogo na kufa na rudi. Miogo ya 200 wanamwagiaga mule, wanainyenyoga nyenyoga ile wanaisaga saga mchuzi yake mwa.
Eh? Na mchuzi mchuzi fulani hivi. Huu.
Basi utamkuta yuko namna hii. Ananyonya. Ila zile mwana ile miogo inakuwaga mitamu tofauti na nyumbani. Uchawi upo.
Au wachache.
Bwana wewe mchezaji, mimi usinipigishe story hapa hapo tena umeganda tu.
Mimi nacheza mimi kadi moja.
Ah, cheza. Sasa kadi moja ndio nini? Hiyo sina nataka jokeli hapa. Kwa karibu kwa. Sasa ndo nakumbuka mganga. Tulia kwanza. Vuta pumzi.
Mi naona kama unajua mimba ya utotoni inakuja wakati mwingine, kwa mfano ya inawezekana ikawa malezi mabaya, lakini kuna watu wengine tamaa. Sababu unaweza ukamlea mtoto vizuri, lakini zile tamaa ndo zinafanya, kwa sababu mtoto unamlea na unamwambia kwamba wewe sikiliza nikwambie, usianze kufanya chochote ambacho hakikuhusu kama bado unakaa na wazazi. Vitu vipo na utavifanya, subiri.
Kwani ngoja kwanza.
Tamaa inatoka kwa nani? Tamaa inatoka kwa nani?
Tamaa inatoka, yani mpaka mtu anapata tamaa inakuwaje?
Mtoto au mzazi? Inatoka kwa nani?
Ana adapt malezi mengine tofauti na malezi ambayo mimi nilikuwa namlea nyumbani. Mtoto nimemlea nyumbani. Umeelewa vizuri bwana? Tumeelewana vizuri kabisa.
Ndio, ndio.
Baada ya kutoka nyumbani za kwenda kwenye malezi mengine ndio nakutana na hayo mambo.
Hatari sana.
Sasa mtoto hajaenda kwenye malezi mengine. Yupo kwako.
Aha.
Yaani ndio hizo tamaa. Huyo umemzungumzia mtoto ambaye ameenda kwenye malezi mengine. Of course umemlea vizuri, bahati mbaya ukabomoka roho, ukaondoka.
Ukaondoka.
Ehe, kaenda kwenye malezi mengine ndio kawa hivyo, tutaichukua hiyo tamaa tutaondoka nayo. Sasa huyo mtoto hajaenda kwenye malezi mengine, umemlea mwenyewe, baadaye mtoto anakuja kuwa kishandu.
Na.
Hapo tamaa itatoka wapi?
Mimi ninavyosema, unajua tamaa, kwa nini inakuja tamaa?
Mm.
Unaweza kumlea mtoto kama bro anavyosema, umeona? Lakini kuna ushawishi ambao upo. Mtoto mpaka awe na tamaa lazima kuna ushawishi. Si unaelewa vizuri?
Mm.
Ukumbuke kuna mtu mwingine anakuambia huyu alikuwa mstaarabu sana, baada ya kuwa na yule tu rafiki yake sasa hivi anavuta bangi, anafanya nini? Kwa hiyo hata hizi mimba zinatokea nyumbani, mtoto umempika vizuri kwa heshima zote na nidhamu, lakini akitoka mguu mmoja nje ya geti hapo, akikutana na dereva bodaboda tu, simama bwana kupeleka kipaja nini, na watoto wanavyopenda vipaja.
Mm. Mm. Mm.
Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani.
Kwa nini ule mfumo wa uvaaji stara ya zamani ya kike imepotea? Tunaanza na nguo ya ndani, tunakuja na taiti, taiti kwanza, nguo ya ndani, taiti, gagulo, alafu na refu kama
Ndani ya gagulo. Taiti gagulo.
Sketi hapo.
umu.
Maana gagulo ndo la mwisho linakuja kufunika ndani, afu baadaye nguo yenyewe.
Inakuja nguo yenyewe. Kwa sasa hivi vile vitu vina joto, vina nini?
Fanga sasa hivi wanavyosema.
Kwanza ngoja bwana,
No, hiyo
Panga zamani haijakuwa.
Umesikia sasa hivi wanasema wanajiwasha sana.
magagulo wenyewe kwanza yapo madukani.
Hakuna gagulo.
no, gagulo zipo.
Inawezekana labda hawa watoto
Avai
Zipo gagulo bwana wewe.
wanataka kuvaa.
gagulo zipo.
Ah, mimi gagulo sije kuiona bwana madukani.
Gagulo zipo.
Wewe unavaa gagulo mpaka muone.
Sasa utakununulia mtu?
Sasa unatakaje kuiona nguo ya mwanamke, utaiona wapi?
Ngoja kwa. Gagulo zipo, ila sasa hivi watu hawataki, wanasema fungus.
No, unasikia?
Joto
Zamani joto haijakuwa.
lilikuwepo jingi, jingi sana joto.
Issue iliyokuwepo umesikia? Issue ndio hiyo tunasema utandawazi.
Joto la zamani na sasa hivi tofauti.
Sasa hivi mwanamke akivaa gagulo, akivaa tight, akivaa na nguo ndani, akivaa na sketi, akavaa na kitenge nje, anaonekana kwanza bibi.
Mzee.
Yaani kwenu humo humo ndani atakuita wewe shangazi. Yaani siku hiyo hiyo utakayovaa hivyo.
Kwa hiyo hawavai hivyo, wanaridhika na hii hali.
Watu hawavai hivyo, wanahitaji kwenda, wanajifanya kwamba waende na wakati, of course.
Lakini mimi hapa nawatetea kwa watoto, nawatetea labda watu wazima, kwa sababu unaweza leo hii tukamlaumu mtoto avai mavazi aina hayo. Unauliza kwa mfano, wewe kaka unaye mtoto wa kike kwa mfano, ushawahi kumnunulia gagulo?
Mm. Ah, of course.
Lakini wewe tu utatoa bajeti kwa mama, huyu apate taiti mbili, apate yaani gagulo
Nalo gundua gagulo nani msingi?
Ngoja kwanza, ngoja sasa nikwambie kitu.
wenyewe hawanunui.
Kuna siku nilikuwa naenda Ifakara kwa mwanangu.
Mimi nimemchapa binti yangu juzi tu, yani kwamba amevaa nini?
Avae gagulo.
Amevaa dira na nguo ya ndani peke yake.
Ngombe vaa gagulo.
Mdogo kama darasa la 6 hivi. Nikampiga mikwaju mingi sana.
Kwa hiyo gagulo Gabo umemnunulia,
Unaona tu.
Ah, no no no.
lakini yeye hajanunulia.
Nisikilize.
Sasa mtoto mzazi unamnunulia vipi mwanao gagulo?
No no no.
Wewe una mtoto wewe?
Umeelewa?
Sasa kumnunulia mpaka
Wewe
Huyu akili si
atolewe.
umeoa wewe? Wewe umeoa? Huyu atapigwa kijiweni hapa.
akili hana.
Bado.
Wewe mwanao wa kike unamnunuliaje gagulo? Ananunuliwa na mamake, shangazi yake, bibi zake, ndugu zake wengine.
Kwanza amekunywa chai alipokuja. Umekula wewe?
Yaani maana kula bado.
Umekula? Sikiliza nikwambie kitu. Mimi nilikuwa natoka naenda Ifakara, nikakuta bonge la ajali. Ngongo la mwanga.
Ifakara ni wa mbona?
Ifakara bwana, nilikuwa naenda shule kumwangalia mtoto.
Ah.
Ajali kubwa najua. Wadada wengi ndio waliopata hiyo ajali na wamepoteza maisha. Mwingine nguo hii dela limefunika mama huku huku nyuma kuko something wrong about wazi. Umeona eh? Shughuli yote iko nje. Mimi nikasema jamani, nikasema da, yani wangevaa magagulo pale. Mtu wa pembeni anauza gagulo ndo nini?
Huyo mdada au mwanaume alokuwa na alijui gagulo?
Mwanamke anauza gagulo ndo, nikamwambia unasemaje? Eh?
Hujamtia kofi.
Nilimwangalia kwanza nikamzoom, nikamwambia hujui gagulo wewe? Yaani kuna egi fulani hivi, unajua sisi tuliozaliwa zamani na tulioaluka zamani tunajua vitu vingi sana, tunajua mambo. Mimi sasa hivi kuja kwangu nakutana na gagulo 60 nazo. Hapa penyewe nimevaa gagulo ile nimelikunja. Umeona? Lakini sasa yaani nimejipanga, unajua unajilinda na vitu tofauti.
Ndio.
Msiba ukitokea hapo wewe tayari gagulo nalo, unachukua dela unavaa.
Ngoja kwanza, mkoba wako uko wapi?
Ah, hapo kwenye gari hii.
Upo kwenye of course, una gari.
Ah, we. Wewe mtu.
Okay, sasa unajua kwa nini nimeuliza mkoba? Of course wanawake wa zamani walikuwa wanatembea akibeba kimfuko chake lakini ana kanga.
Wewe kusema zamani umezaliwa lini bwana?
Mimi nashangaa.
Nani? Ah, kwa sisi ambao tumekatakata mimi wajua mambo kitambo.
We wapi we? Umekuja hapa amesema umri wake bado atakufanisha na mimi?
Kwa sababu kipimo cha mtu wa zamani nywele zinaanza kubadilika rangi.
Bro.
Wewe si bado nyeusi kama za kwake.
Blaza mimi simochoke hapa zipo. Watu wa zamani akibeba akitoka hata kama anaenda dukani, ana kamfuko kake, ana kakitenge
Kama mimi wa zamani.
Ni wanawake wa zamani,
au ana
Ya,
watu wa zamani ina maana wanaume
wadada siku hizi wana vidini wanaita vipochi sijui viwaleti sijui vinani, kaeka mafuta, kaeka yani mpaka hizi kope hizi anabeba za nyingine za kuendea na za
Mafuta, mafuta.
vilainishi anaweka.
kurudia zile za kuweka hapa, yani anaweza kuendea na za kurudia, lakini humu hana kanga, hana hata mtandio.
Mkoba una mkoba.
Sasa ndio maana kwenye hiyo ajali nikajiuliza kwamba mtu ambaye anasafiri, mwanamke unatakiwa na doti zako, sijui nikisema doti, doti kwanza unazijua doti na doti zako tatu nne pale.
Tunaelewa kabisa doti najua.
Doti.
Wazazi hawafundishi sasa hivi au nini tatizo?
Tatizo utandawazi kwamba mtu atakaye aonekane sister du, aonekane anaenda na wakati, umeona
Kwa akiwa na doti ushamba.
Unaziweka wapi? Hata cha kwa kuwekea ana simu
Na saa ingine sisi vingine tunavitaka wenyewe kuwavalisha
mkononi.
Jambo la mwisho kabisa ambalo mimi naliona kubwa zaidi, ambalo ndio wimbi kubwa la wasichana wa sasa, hawavai kabisa nguo za ndani.
watoto.
Yaani nguo za ndani wa zile za kwanza, ile ya
Wote
Hawavai za kwanza, ile nguo ya kwanza.
kwanza.
Yaani nguo ya mwisho kuvua.
Kuna mwili afu
eh? Angeweza kusema labda tuseme ya kwanza, kusema nguo ya mwisho kuvua, kuna mtu mwingine anavaa jeans tu peke yake.
hiyo
Sasa si ndio inakuwa kwenye kuvua hiyo yenyewe.
Ndo ninasemaje, nguo ya mwisho kuvua wadada wengi hawavai.
Huyu mtoto huyu mshenzi mshenzi.
Yaani si ndio ino amesema
Wewe kwa nini uvae jinsi peke yake?
Nimekuelekeza hiyo.
wewe kwani kwanza uogopi ananitibua huyu leo amekujaje?
Hivi hamna hata bakora karibu hapo. Wewe kwa nini uvae jinsi peke yake? Kubwa zima.
kuna
Umenifahamu? Wadada wengi au wadada walio wengi ambao wanajiita wadada wa kisasa, ambao usasa wao unaharibu hata wadada tunaowalea vizuri.
Hawavai sasa
Mila na desturi za kibongo.
Nisikilize, sisi tunalea watoto.
Kabisa.
Umenifahamu vizuri bana, awe wangu awe wa kwako, mimi namlea.
Kabisa.
Lakini hawa wadada ambao wanajiita wanakwenda na wakati, wadada wa kisasa, hawa ndio maarufu kwa kutokuvaa nguo ya mwisho kuvua.
kweli kweli. Mimi kuna story moja hapo alivyosema hivyo Gabo nimekumbuka.
Sasa
Samani databu sikutukani kwa sababu wewe ndo mama uko peke yako. Niwahi kumuonaga dada wa namna hiyo. Na
Umemwona wapi?
Ulimuonaje? Wapi hiyo?
Gabo
yaani huyu leo hapa anatutoa jasho huyu, meno yake migumu, endelea.
Aya, twende, twende, twende baba, twende.
Unatuchanganya.
Nimekutana na dada wa namna hiyo.
Do.
Uliokutana naye. Hapo sawa.
Ushakutana naye. Kwa hiyo ngoja kwanza.
Nikamwambia alikuwa rafiki yangu, yani alikuwa
Yaani mimi ninavyosema,
Alafu huyu bwana, hebu sikiliza.
urafiki tu
urafiki ulijuaje hajavaa nguo ya ndani?
Mimi ngoja. Ngoja bwana.
Huyu bwana anatuzingua.
Hapa sikijiweni.
Haya basi sawa.
Sisi wote wanao, tuchane kwamba mzee
Haina
Wewe sina Wewe sema ilikuwa
dangaranga. Sisi wote watu wazima bro.
basi magari.
Hapa sio kijiweni.
Alafu yani ukituambia nusu nusu unatumalizia chaji kinyama, yani wewe
Basi unaona bwana.
Hapa sio kijiweni,
tuchane.
Mimi yule
maskani.
Hapa ni maskani, wewe tuchane basi.
dada nilimuuliza, nimwambia wewe mbona hizi, kwa sababu kila kama unavyosema Gabo, si kuna nguo ya mwisho kuvua. Sasa inaona ya mwisho inakuwa jeans. Wewe vipi mbona hii hapa ya mwisho yenyewe original siioni? Mimi sizipendi.
Rafiki yako?
Hebu yani ngoja.
Kwa hiyo dada mbona kanielewa bwana?
Unatuhadisia kikauzu unatuhadisia kikauzu sana bwana.
Huyu ndo atakuelewesha sababu kanielewa.
Anatuhadisia kikauzu sana. Tuambie kwamba wewe tuambie kwamba ulimuulizaje kwamba yani tunataka ile sauti ya
Azipi.
Do, mbona mambo mengi
Sawa.
mazungumzo yale.
sasa?
Haya sawa. Leo hapa mara kama mara ya 8. Mbona hii mara 8 nzima siye kuona hata siku moja? Bahati mbaya umemtoa ile ya mwisho, kila siku unatoa ya mwanzo ndio inakuwa ya mwisho.
Da, uliona mara nane?
Baba mwenyeji.
Aise.
Akaniambia mimi hizo sizipendi. Nikamwambia kwa hiyo uzipendi au kuna kipindi maalum kile cha kina mama ndo unatumiaga hiyo ikusaidie kwenye vitu vingine? Hapo nafikiri tumeelewana. Akasema hata ikifika kipindi kile maalum kuna vifaa vingine fresh tu na sivai nguo ya mwisho.
Wote watu wazima. Tia.
Huyu ni mmoja kati ya watu ambao
Mara nane, mara nane vinanogea bwana.
wanaona matatizo na wanashindwa kukemea.
Mara ite ameona.
Umeona vizuri?
Sasa hilo tatizo Gabo, mtu inakuwa mambo yanakuwa so mengi. Yaani mambo yanakuwa so mengi. Yaani kama unamchuna ngozi na nini?
Kwa hiyo kwako wewe ikawa sio tatizo.
Yaani ukifika tu unapuliza kajogoo.
Imo. Kwa hiyo sasa ikaa hivyo. Lakini ilivyokuwa inanikera mimi upande
Kadi mbili.
Mtoto mshenzi mshenzi huyu mjue huyu.
mwingine kadi mbili.
Eti yeye anaona kitonga.
Ngoja hapa.
Yaani baada ya mweke chini dada watu muelekeze kwamba bwana haya mambo.
Ila ilikuwa inanikera tu tukiwa na washikaji zangu wanamsifia, bwana shemeji, ile ndio ilikuwa sipendi kwa sababu si hamna nguo ya mwisho.
Wewe sio ndio ulikuwa unaona sifa wewe.
Kwa hiyo vile vinakuwa namaliza Gabo kama na wewe.
Mimi kweli haya mambo mimi nimekuja kuyaona mjini nilivyofika. Nilivyofika hapa mjini mimi ndio nimeona
Namaliza.
Umekuta huko, tulia Gabo.
Hayo mapenzi yenu wewe na Gabo huko cheza.
kadi mbili.
Twenzetu Gabo lamba una soma.
Tulia hivyo hivyo. Kadi moja. Ila kadi lenyewe zito.
Ngoja tulia.
Oya, leta huko tucheze tumalize.
Kadi mbili.
Sawa, umefanya la maana. Mdogo wangu nakukubali siku nyingine.
Sasa sio unanipinga pinga ninapokuwa na wasifia watu
Katoka yeye mwenyewe.
Umetoka wewe na
wasiovaa nguo ya
Ah, mimi
10.
mwisho.
refa saa hizi chezeni nimewaachia.
Hamna tabu.
Sio kwamba labda mimi nishindwa kuendelea. Nimewaachia mimi nakuangalia.
Sasa nawanyoosha.
Huyu yule dada alitakiwa amwambieje bwana sasa. Mimi wewe nakutaka nikuchukue.
Sio mchezo nzuri huu.
Hata kama unamdanganya mwambie kuna ajali.
Kuna ajali inaweza kupatikana ikachanika tight ile pia.
Kinaweza ikakuka kali ya msumari, kachanika hapo shughuli yetu ikawa nje. Sasa kwa sababu hicho kitendo kilitokea, naweza nikawepo nikaona aibu hata kama sipo, mtu akinihadisia
Sio nzuri.
Hivi nani amekuwa amefanya tendo la udhalilishaji kati ya mtu ambaye hakuvaa nguo ya mwisho, alafu imetokea labda tatizo, ima ajali au vipi?
nitajisikia vibaya.
Sawa sawa, alafu mimi nikarekodi.
Mwenyewe si ndo hajavaa vitu. Yaani
No,
Sasa na wewe kwani ule kodi
mwenyewe.
alirekodi amefanya udhalilishaji.
Gabo eh? Sasa mtu hajavaa kitu, wewe ndo inabidi usogee umfunike.
Na yeye kwani hakuna. Na ndio maana pale tunawaambia
Hapo mnaongeza
Sikiliza.
wajiandae, wajiandae,
kosa.
Halo, safi, mambo vipi?
wajiandae.
Poa. Kwani ajali yenyewe wapi? Kibaha, una uhakika?
Vibaya.
Ndio, che natuma.
Unakuja kwenye
Kwa nini umpigie mtu picha bwana,
Ngoja.
Ah ah.
Lile swala ni la
mstiri msogeza nguo
Ndio hii
Wewe umetoka.
udhalilishaji.
tunawaambia ngoja.
Namna yoyote ile ya kulifanya lile swala ni
Sijatoka huyu yule hapo.
Na hii ndio tunawaambia wakitoka nyumbani wavae magagulo na nguo ya
kulipromote. Huwezi kumuelekeza mtu.
Sasa saa
ndani.
Huwezi
nyingine unaenda kazini.
Umeona?
kumuelekeza mtu kwa kumkosoa kiasi hicho.
Oh.
Yaani uko unamdhalilisha.
Hebu sikizane kitu Gabo, kila mtu hapa mjini anajishughulisha na shughuli zake.
Ah, huyu ndio maana mara nane aliona vitu vinanogea.
Yaani mimi nimezungumza kwa
Yaani huyu ni
Ah,
mtu ambaye anaenda kazini.
muumini, huyu ni muumini wa hiyo dini.
nilichokielewa. Muumini yani huyu yuko wazungu wanasema first straight.
Mimi ndo maana niling'ang'ania.
Gabo.
Wewe ni muumini wa hivyo vitu.
Ah, we mara nane.
Ndugu yangu, umelipa
Cheza,
Cheza baba.
hela ya Uber, umelipa hela ya Uber.
cheza.
Sisi tunaelewana?
Mm.
Kadi moja, umelipa hela ya Uber.
Mama.
Umemtumia na amekwambia sijui nitumia mama sijui kitu gani kitu gani sijasuka umeengineer.
Sijasuka. Nipe namba ya chips yai.
Sisi tunaelewana chips umeengineer.
Chukua 4, kadi moja, cheza wewe mavi.
Alafu mtu huyo huyo uliotoa hela hizo karibu hela mbili hela tatu.
Tabu cheza mavi.
Alambe mimi sina.
Aje umkuteti anagagulo,
Cheza mavi.
Ngoja.
Sina.
Hiyo sababu yako haina mashiko kwa sababu gani?
underskirt, nguo ya
Yaani wewe umri huo mavi una.
Sababu yako
Sina hata kidogo.
Umemaliza.
Ah, we.
haitoshi kwa sababu gani?
katoka kata
Ah.
Hilo swala la kutoa hizo nguo
katoka.
Wewe angalia wewe.
Mimi nina 8 umetoka.
sio jambo lako. We,
Katoka huyo.
We.
hilo swala la kutoa nguo sio jukumu lako. Na mimi sidhani kama linachelewesha sana.
Mm.
Aina.
Ila mimi nataka nijue huyo mtu akiwa katika nguo nyingi na akiwa katika nguo chache, amevaa nguo moja sema, wewe inakuvutia kiasi gani kwenye huku nguo?
Mhm. Mm. Mm.
Kwa sababu ukisema sijui kuvua sijui nini,
Mimi nasikiza wadada wa sasa hivi wanapotetea kwamba joto na nini ni waongo.
Uongo.
Waongo kwa sababu gani? Zinakuja nguo za kuvaa ili uonekane una hips, wanazivaa. Zinakuja nguo za kuvaa ili uonekane kidogo na wewe mashallah, wanavaa.
Wanavaa.
kwa nini wanavaa hivyo?
Sasa kwa nini nguo zile
Kwani
Ngoja.
havai anavaa hizi?
tako langu lina joto?
Na ndio hiyo ambayo wanataka kuvaa sketi ili waonekane kidogo wamejazia.
Ngoja. Databu.
Kwa hiyo sasa hivi ilivyokuja vitu vya kuongeza vigodoro, ndo akasema sasa hivi ndo vitu vyetu.
Kwa nini wanataka waonekane? Yaani sababu ambayo inafanya wao wanataka waonekane ni ipi?
Basi sasa sikiza.
Kigodoro, kwani kigodoro kina joto?
Tuboreshe kwamba ile gagulo tuitie kidude.
Mm. Mm. Hapo sasa tutakuwa tumewapatia.
Baba, Gagule imekaa kwa sketi, kwa kuitia kidude kitabana, alafu itakuwa imetanuka.
Blaza, sina kuwa sketi chini lakini juu inakaa unashonea.
Ah. Jaguo afu unaishonea.
Kile kidude lazima kikae kwenye mfumo wa kaptula.
Bwana
Ndio kitashare.
bwana hiyo inaweza kuwa fursa.
Lakini kukaa huku kimebana huku kimetanuka haiwezekani.
Inaweza kuwa fursa, inaweza kuwa
Wewe hujawahi kukutana na
Gagulo.
fursa kwa
vibwaya bwana, vibwaya juu inabana chini na achia, hujakutana navyo?
Kula mbili kwanza.
Wewe unaweza kukubali mtu awe kavaa kibwaya babangu?
Wewe kula 4, kadi moja.
Issue ni kwamba wale wanaenda na wakati. Nyinyi wanaume mko katika
Kadi moja.
Atulia. Kadi moja vipi?
mifumo gani?
Natulia vipi?
Mnapenda watu wa aina gani? Watu wavaeje?
Nakupiga tano hapa jokeli.
Na wao wanakaa wanawasoma. Mkiona mtu kapita hajavaa ile nguo ndani, mnapiga piga miruzi, anaona na yeye na mimi nipige.
Unaishaje kirahisi rahisi?
Unajua mwanamke anamaliza siku tatu hajaitwa, hajatongozwa, wiki.
Hata sielewi. Maliza. Maliza.
Hivi unafikiri anapenda? Lakini akipita miruzi miruzi anaona sio kesi. Kumbe leo mwanamke msifie leo umependeza, kesho anavaa vile vile.
kwa eti dadangu, ili swala la kutongozwa kwa nyinyi ni kitu ambacho mwanamke anapenda au
Mm. Mm.
Kawaida tu wewe Tabu toka leo asubuhi mpaka
kinakera?
Haiwezi kuwa
saa hizi.
Mimi nimetongozwa mara 60 leo.
kawaida wewe.
Inakukera au unapenda kwa?
Ah, sipendi ila 60 leo nimetongozwa na watu.
Mara 60. Sasa ile lazima nige maji nishushie, haiwezekani.
Kadi mbili.
Inakukera hiyo,
Na mpeni maji, mpeni maji.
Hivi nitaenda
hiyo mamkubwa inakukera?
Ah, sometime unajiona age yangu kubwa, lakini ninapotongozwa najisikia raha tu saa nyingine.
Au mwenyewe unapenda?
Umeona sasa?
Umeona eh?
Yes, kutongozwa kunakupa faraja, unaona kwamba kumbe bado naonekana.
Najiona kunanipa faraja bado kijana.
Sasa mtu unakata wiki, haujapigwa hata mluzi. Sasa nimerogwa.
Kweli lazima utafute
Atabadilisha nguo.
Mzipangaje, mzipange.
Lakini kumwambia dada umependeza.
Inaanza hii.
Usianze hapo.
Nywele zako nzuri.
Inaanza hii inaokuja kwa
Ana feel na yeye.
Si hiyo kopa ndo ya mwisho?
Mbona vilivyo juu kopa Gabu au kopa hauna?
nayo ndio maana nimeuliza
Atoa.
Wewe na usizalilishe basi, unacheza na mwanamke
apange vizuri.
Ya
Aya.
gemua wewe.
Mungu.
Nimegemua bro.
Sasa.
Ungeka na magani.
Majini majini yao subiri.
Upande upi? Wewe naye mbona huyu naye mbona karudi atulii naye?
Ngoja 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 ngoja. Tulia.
Bwana mtu yuko kujini kapandisha, ngoje nini je? Na wewe jini gani unasimama na wewe?
Majini staili hapa.
Sasa nakusikiliza kwanza maanake binadamu
Eh?
Sikiliza basi nitoe mawenge.
kakuongelesha.
Majini staili hapa. Majini staili hii yanakuwa ni majini ambayo amepanda tu kama mpo nyumbani au vipi.
Mm, mm.
Ah, wewe huyu kaitwa kabisa, umewashwa ubane hapa kajifunika huyu.
Sio babu, majini wa mbwembwe wale wa Kilinge hawapandi hiyo.
Huyo.
Ah, we huyu jini yake mwanamke.
Amesalimia.
Huyu jini yake mwanamke.
Mm.
Maimuna huyo.
Anakuambia kabisa nataka kunenea. Nataka kunenea.
Hivyo.
Unataka kunenea nini?
Kwamba siani. Na akiondoka anaaga kabisa.
Yaani kunenea mbona nataka kusema huyo.
Nasafiri. Sema salama.
Nasafiri.
Nasafiri.
Wapi hiyo Dubai au wapi?
Wapi sasa huko au anakuja?
Wenyewe mafundi.
Kwani wale uruhusi kwenda na kamera
Habari habari.
Bwana hao ndo mafundi sasa.
wale?
Habari habari. Habari ya Jibijelembe.
Ndio.
Mhm.
Habari ba mjomba bako.
Wote wazima.
Mhm.
Leta bakono, leta bakono bako.
Mpe mkono, mpe mkono.
Leta bakono.
Mm.
Afu Alibabu dacho.
Kwanza ngoja. Hivi unajua tunatakiwa tumpate mganga mmoja.
Anabadilisha sasa.
Hivi zile lugha zao wanazitoaga wapi?
Ana change.
Wanajifanya wanatusumbua sisi. Kwa nini wasiongee maneno alonyoka?
Kutoka mule ana change.
Wale wanakuwa majini
Oya. Sikiza kaka.
Habari lete bakono. Kwa nini nasema lete? Unajua zile lugha anatuvuruga. Sema tawile. Sasa mimi sijui kaongea nini. Ongeeni lugha imeeleweka. Tujue kabisa Kiingereza, tusome Kiingereza.
Hapo ana change, ukishampa mkono ana change juu kwa juu pale.
Eh.
Alibabu dacho gaga huo. Oya, asanteni kwa kuja.
Aya.
Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani. Fulani kamsema yule.